Kwanza kabisa tungependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu haikuwa rahisi mpaka leo hii nipo hapa mbele yenu na Watanzania wote wananitazama, wananisikiliza. Bila hivyo sijui ningekuwa niko wapi, kwa sababu tulikuwa tunapitia magumu mengi sana, tulikuwa watu wa hasira muda wote. Kama alivyozungumza Mheshimiwa mbunge bungeni Tale Tale akizungumza kwamba ngumi zinaelekea wapi, tunaomba Azam mrudi, tutakaribisha wezi nini, lakini kwamba tunashukuru Mungu hakuna matukio yoyote yaliyotokea katika kipindi ambacho tunapitia magumu. Naweza nikasema kwamba ni fursa kubwa kwetu sisi mabondia na wapenda masumbwi hapa nchini Tanzania. Kama unavyoona nipo na mabondia wakubwa nchini Tanzania, nipo Dullah Mbabe, Pacman Nasibu Ramadhani, nipo na Dogo Janja Mpilipili, ila kwa sababu jambo la furaha Pialali, King Classy, tupo na babu yetu Kinyogoli, tuko wengi sana. Kwa hiyo naweza kusema ni furaha kubwa sana na ni faraja kwetu, na ningependa kutoa shukrani kwa Azam kuweza kutuonea huruma, maana tulikuwa tunapitia maisha magumu sana. Na hatuwezi kuficha wala hatuwezi kupepesa macho. Kweli mabondia walikuwa wanapata nafasi za kucheza, lakini ukosefu wa Azam ilikuwa ni pengo kubwa sana, na sio sisi tu mabondia, mpaka kwa baadhi ya wadhamini, mashabiki, naweza kusema Tanzania kwa ujumla. Kwa tunashukuru sana, ni furaha kubwa sana sana sana.
Habari ndugu zangu. Ya, kwa wengine wadau wangu, mimi ndio yule yule ambaye mnanitukana kwenye magrupu sana. Kama nafuatilia kesi sio nihusu, lakini mwisho wa siku tumekuwa washindi. Ya, kwa tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kitu ambacho tulikuwa tunapigania Mwenyezi Mungu kasikia, na siku zote kwamba maombi ya mtu mmoja haiwezi kushindana na maombi ya watu 100. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa ni kilio cha watu wengi, na kama unavyojua ngumi zilikuwa zimeshapotea potea sasa hivi. Kwa sababu Azam ndio mama, ndio baba, ndio kila kitu, yani ndio kila kitu katika familia. Mimi Ibrahim Class nimejulikana kupitia Azam. Ibrahim Class nimejulikana kupitia Azam. Ninaisha maisha yangu kupitia Azam, na maisha yangu yote nimecheza ngumi karibia miaka karibia 10. Sijawahi kujulikana. Zaidi kujulikana labda kwenye mitandao tu, kwenye watu mabondia wanatujuana. Hata mechi zinachezwa sasa hivi sometimes unaweza kuuliza bwana, mtu anacheza lakini hujulikani umecheza mechi lini. Kwa hiyo kwa yote tunapenda kushukuru serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan, na pia tunapenda kumshukuru pia Azam, pia tunashukuru pia mahakama kwa kutoa maamuzi sahihi kwamba ngumi zirudishwe Tanzania. Anachosema kwamba mimi Amos Sokolo siwezi kumsamehe kwa sababu alikuwa ni mshikaji wangu. Kama nimemsamehe, nimemsamehe kivyenu vyenu, kwa sababu tumekaa mwaka mzima tumefungiwa, ngumi zimefungiwa. Na ukiangalia Azam ndio kila kitu, yani katika maisha yetu ya ngumi sisi asikufiche mtu. Mtu ataongea tu ukakamavu kiunafiki tu kwenye mitandao kwamba Azam si nini, ngumi zinachezwa kwa zamani. Babu hakuna. Zamani zilikuwa ndala, padi ndala, glove, yani labda umefunga tu matambara mikononi unapiga ngumi hivyo mtaani, watu wanakabana ovyo ovyo. Lakini toka ilivyorudi Azam, sasa hivi ngumi zimenyoka, zimetulia. Mpaka tunajulikana sasa hivi. Hata wale wahalifu wengine wanajulikana. Hawezi hata kumpola mtu simu mtaani kwamba nimwibie simu hii. Kwa sababu mimi bwana kwenye Azam nishaonekana najulikana, yani sura ishaonekana. Kwa hata ukiiba sio bwana mtu fulani yule alicheza Azam siku fulani. Kwa kitu kizuri. Kwa hiyo tuseme kwa wote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Azam imerudi sasa hivi na sisi tunafurahi. Siku moja tuliandaa press pale Nakos. Ilikuwa press ya huzuni, tukiangalia sura kweli zinatuporomoka, yani hatujui tunafanya nini yani. Lakini
Maarufu Dullah Mbabe, ukipenda niite bondia tajiri Tanzania hii. Mimi nikasema tu kwamba napenda kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, napenda kuishukuru mahakama, na vile vile nipende kuwashukuru viongozi wa Azam kuanzia ngazi za chini hadi ngazi za juu kama dadangu Christina Koloso, Patrick Kaemele na kadhalika, tuseme crew nzima ya Azam kwa kuweza kulipambania swala hili hadi hapa kulipofikia, kwa sababu ni swala la kisheria. Kwa mimi siwezi kuongea sana kwamba hivi ilikuwa hivi ilikuwa hivi, lakini hili swala badala ya mahakama kustopisha boxing nchini Tanzania, Azam wasirushe, kiukweli limeturudisha nyuma sana, kwa sababu tulikuwa tunarudi tena kwenye kazi zetu zile za zamani zile, japokuwa tuzitaje hapo kwenye media. Kuna kazi tulikuwa tunafanya kitambo hiko, lakini zikaja zikapungua kutokana na Azam, kutokana na kipato, tulikuwa tunapata kipato kizuri. At least kuna baadhi ya mabondia wamepata ambassador fulani kwenye makampuni, hata mimi nipo baadhi ya makampuni kadhaa, kwamba kutokana na Azam wakirusha event wakikuona, basi unapata na kipato nje ya ngumi. Kwa hiyo nawashukuru sana, shukuru sana. Yeye anaambia hivi yule jamaa aliyepeleka Azam mahakamani, hivi anacho chumba cha kulala kweli?
shemeji.
Ana. Bwana, tunakaribisha tena. Ila Mimi nasema baba, mimi sijamsamehe, sikusamehe ndugu yangu. Maana wewe ulikuwa watu wa njaa. Yaani ulikuwa watu wa njaa sana. Bwana hapa msamaha kwangu mimi hakuna. Mimi japo bondia tajiri lakini msamaha hakuna. Baada ya kusema hayo, mimi nawashukuru pia wenzangu waliopita kama Idi Pialali, Simba, Mfaume Mfaume, Nasibu Ramadhani, Ibrahim Class, naona mzee Master Kinyogoli, kwa sababu angalau mliokupo nao na sisi tukicheza kidogo tukipata chochote kitu na ndio tunampasia. Hivi unaweza kuamini siku mbili mimi nimecheza, lakini hamna mtu anayejua kama Dullah Mbabe kacheza, unajua ni wachache. Kwa sababu Azam muda mwingine napo alipowakilisha ukidundwa watu wanakucheka, ukimdunda mtu fresh. Kwa hiyo lakini sisi napenda hivyo hivyo. Tukidundwa tunacheka, tunanuna, muda mwingine unajifitana kwenye ulingo unaweza ukaenda ukala kichapo, kurudi nyumbani kwanza unakaa siku mbili ndani, hutoki nje.